Basi uangaliwe uongozi wa SUPKEM una matata.
Viongozi wametoa wito wa kuwepo kwa ushirikiano wa amani kati ya jamii katika wakati wa kuapishwa kwa mwenyekiti wa jamii ya Wameru kaunti ya Garissa. Baadhi ya viongozi waliokuwepo wamesisitiza haja ya jamii zinazoishi Garissa kuishi pamoja kwa amani ili kuchochea maendeleo. Viongozi hao walizungumza mjini Garissa wakati wa kuapishwa kwa Jaka Nanga, mwenyekiti wa jamii ya Wameru inayoishi Garissa. Akizungumza katika hafla hiyo, mbunge wa Igembe Kaskazini Julius Taitumu amepongeza mwenyekiti huyo mteule akisema kuishi kwa pamoja kwa amani sio tu wajibu wa kimaadili bali ni hitaji la kimaendeleo. Viongozi hao wamewataka jamii ya Garissa kukataa tabia za ukabila na chuki miongoni mwao.
Ukiwa hapa Garissa, nataka kuomba watu wetu wawe na mshikamano na wale wengine kama vile iliyoko na viongozi wengine. Kuna mama alisema mliingia hapa kutafuta, si ni kweli? Mtafute, na ninajua watu wetu ni wa bidii, na mkitafuta mnatangamana na wengine wale wako hapa.
Kudumisha amani na upendo, maana bila hizi hakuna maendeleo. Ni kweli kuwezesha jamii kuwa, kuhamasisha vijana, kuinua kina mama na kuwasaidia wazee, ili kila familia iweze kufaidika na nafasi ya maendeleo.
Watu ya Meru community tumesikizana, watu wa Garissa tumesikizana, tuko tayari kwa hiyo siasa ya maendeleo. Hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya uchochezi, hatutaki siasa ya propaganda.
Na chama cha DCP kimeishtumu